Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana au ni kufuatia kwa lile suala ambalo lilijitokeza. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba kuna issue ambayo ilishawahi kujitokeza bwana, moja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na Diamond Platnumz. Tunazungumzia moja kati ya maproducer ambao wameshawahi kutengeneza bangers nyingi katika ngoma ambazo za Diamond Platnumz ambazo zimeshawahi kufanya vizuri, basi asilimia 98 basi zimekuwa produced na producer huyu. Huyu hapa si mwingine bali ni S2kizzy Zombie. Bwana S2kizzy bwana amepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, na of course katika kazi ambazo amezifanya S2kizzy na Diamond nyingi sana zimetoboa, nyingi sana ni zimekuwa ni trending topic hapa Bongo. Sasa S2kizzy bwana ni kwamba ameshafanya album ya Diamond Platnumz imeshakamilika, na tulikuwa tunaona wako karibu sana, kumbe ilikuwa ni katika swala zima la kuchakata ngoma takriban 51 ambazo Diamond ametangaza kwamba ameshaandaa ngoma 51 ambazo ziko tayari, na hiyo kazi obviously imefanywa na S2kizzy katika swala zima la production, kuproduce ngoma hizo 51. Katika ngoma hizo Diamond amesema kwamba atachagua ngoma chache ambazo atazitanguliza kama EP, and then baada ya hapo ngoma nyingine zitakazobaki atatoa ngoma zisizozidi 20 kama ngoma zake ambazo zitakuwepo katika album mpya ambayo inakuja ya Diamond Platnumz mnamo mwaka 2022. Sasa kitu ambacho kimejitokeza bwana ni kwamba baada ya kumaliza kazi hizo, producer huyo bwana S2kizzy ameamua alitoa ofa kwa wasanii kutoka mnamo tarehe 25 mpaka tarehe 31, akasema kwamba atarekod bure kwa wasanii ambao ni ma underground. Na hiyo kazi bwana ni kwamba kweli watu wamejitokeza, wasanii wengi sana wametoka mikoa tofauti tofauti mpaka katika studio za Pluto Republic kwa msanii S2kizzy kwa ajili ya kufanya recording session na msanii huyo kwa bure, yani mserereko wapo kiroho safi. Kwa hiyo watu bwana wamejitokeza kupambania hiyo fursa ambayo ameitoa S2kizzy. Lakini ukiachana hilo ni kwamba S2kizzy bwana, ukiachana S2kizzy kutoa fursa hiyo, lakini pia vile vile ni kwamba wasanii wengine wamejitokeza au sekta nyingine tofauti tofauti za mziki huu hapa, sekta nyingine za burudani katika mziki wa Bongo Flava, na wenyewe nao pia wamejitokeza katika swala hilo la kumsupport S2kizzy, ambapo bwana ni kwamba kwa mfano kuna msanii kama vile Amber Lulu. Amber Lulu naye pia amejiunga na S2kizzy, ameamua kwamba kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram msanii huyo Amber Lulu ameandika kwamba wanasemaga kutoa ni moyo sio utajiri. Kwa ulichokifanya mshikaji wangu S2kizzy ni bonge moja la kitu na lenye baraka tele. Kupiga msanii msanii mmoja atakayepata nafasi kwako huwezi jua unakomboa familia yenye watu wangapi. Kupitia msanii mmoja atakayepata nafasi kutoka kwako, huwezi jua unakomboa familia yenye watu wangapi. Wengi wanatamani kufanya lakini wanakosa waanzie wapi. Na kuunga mkono kama kijana mwenzangu na mwenye moyo wa kutoa zaidi. Napenda nichukue nafasi hii kusema kwamba najitolea kufanya kolabo na msanii wa kike yeyote kutoka kwenye project yako na nitashirikiana naye bega kwa bega. Tasnia inahitaji wasanii wa kike wengi sana ili kuendelea kufanya poa na kupeperusha bendera vizuri zaidi. So hicho ndio kitu ambacho Amber Lulu ameandika na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile kumsupport S2kizzy. Kwa hiyo Amber Lulu amejitolea kufanya collab na msanii mmoja wa kike ambaye atakwenda kurekodi pale, ambaye amepata nafasi ya kurekodi pale kwa S2kizzy Freebot. So kuna watu wengine ambao wamejitokeza kama vile Wasafi, kama nilivyoelezea siku ya jana kwamba Wasafi Media Music Department inaungana na producer S2kizzy kutoa nafasi ya promotion moja na interview, kutoa nafasi ya promotion pamoja na interview kwa wasanii wote waliopata nafasi ya kurekodi nyimbo zao bure kwa producer huyo S2kizzy. Lakini ukiachana Wasafi pia vile vile moja kati ya madirector wa kadi hapa Bongo anafahamika kwa jina la Luka Swahili.
Na yeye pia amejitolea kushuti video moja katika wasanii watano ambao yeye atawakubali S2kizzy atakawapa hiyo fursa, basi Luka Swahili atashuti video ya hiyo ngoma. So moja kwa moja bwana, hili ni moja kati ya mashavu kwa ma underground ambao wanatamani au wana ndoto za kutoka kimziki, basi hiyo ni opportunity nzuri. Sasa basi kitu ambacho ulikuwa hujafahamu ni kwamba Konde Gang, sasa member mmoja wapo wa Konde Gang au supporter mkubwa sana wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla, anayefahamika kwa jina la Abiu Kibanga. Abiu Kibanga bwana amekuja na yeye pia akazungumza ya kwake kuhusiana na hiyo situation, akiwa anadai kwamba yeye amepima uzito, ameangalia positively na negative effect ambazo zinatokana na hiyo situation. Kwanza kabisa Abu Kibanga bwana yeye amehisi kama vile inawezekana ikawa ni mchongo fulani hivi, kwa sababu idea sasa hivi watu wanadai kwamba tokea ile wimbo wa Unachezaje audio ilivyotoka, watu wengi sana hawakuipenda, walidai kwamba Diamond ameishiwa idea, yani hana kitu cha kuimba mpaka anaimba pompo lipo lipopo, mjumba unakatika, na ukuti ukuti na vitu vingine kama hivyo. Hivyo basi kutokana na ile audio ya Unachezaje watu wakasema kwamba Diamond ameishiwa idea. Lakini video of course amekuja kuumiza kwa sababu video ni pesa, sio creativity kwamba eti unatakiwa usote kutafuta kitu kipya au uimbe kitu gani. Lakini kwenye upande wa video unawekeza mpunga, watu wanafyatua ile video kama movie la kibabe. Sasa Abu Kibanga yeye amekuja tu hapa akasema kwamba kuna uwezekano kwamba hawa maproducer bwana, huyu producer S2kizzy ameita watu na nini kwa ajili ya kuextract idea mpya kutoka kwa wasanii hawa ma underground, alafu huo wimbo kama kutakuwa na msanii ambaye atatoa ngoma kali sana zinaweza zikachukuliwa na Diamond Platnumz kwa sababu kuna ukaribu kati ya hawa watu wawili, na hii sio kitu kipya kwa sababu tumeshasikia wasanii kibao wanalalamika kwamba wameibiwa nyimbo na Diamond. Sasa this time around Abu Kibanga amesanua hiyo kwamba kuna uwezekano kwamba hizo ngoma ambazo ma underground wameenda pale kurekod zikatokea ngoma kali zikachukuliwa na mtu mzima Platnumz. Hebu sikiliza hapa kitu ambacho Abu Kibanga mwenyewe alichokisema.
Oya Zombie bana, nimeona umeita underground kibao, unasema unataka kurekodi nao bana. Sasa mimi navyojua underground wana hasira kali, underground wanatoka mbali, lazima mtu atakapokuja hapo atatoa ngoma yake ambayo anaiamini kabisa kwamba hii ni hit song. Sasa wasiwasi wangu, hizo ngoma watazipata au ndo ile bana, nenda nitakutumia, alafu mwisho wa siku anaitwa Sadala kwa sababu idea zake zimeisha. Bana, sikiliza hizi ngoma za watoto. Mwisho wa siku anatafuta ngoma kali, anapewa Sadala, anarekodi Sadala. Yaani nimefikiria sana, nikaona hizi zitakuwa njama hizi. Ni kweli hao watoto wanataka kuimba na Zombie au wanataka tu wachukuliwe ili wanyonywe idea zao apewe Sadala, kwa sababu Sadala kaishiwa kabisa cha kuimba sasa hivi, mpaka anaimba ukuti ukuti bana. Sasa nilichokiona mimi nikaona hizi ni njama. Tuwaonee huruma wa underground, wanapoteza muda mwingi sana kurekodi, wanapoteza muda mwingi sana kuandika nyimbo zao, au vipi bana? Na mtu mwingine ametoka mkoani, watu wametoka mbali, wamekuja hapo kwako. Oya Zombie bana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema Abu Kibanga. Nadhani nimefafanua vizuri, utakuwa umeelewa na umepata mwanga kuhusiana na hiyo situation the way ilivyo tokea mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment utakuwa unaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.